Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika makafiri kwenu nyinyi waumini, makafiri ni maadui wa wazi, hawataki tochi. Yaani anaweza akatoka kwao kafiri akaja kwenu kwenye mji wa Waislamu, mmezaliwa Waislamu, mmekulia katika Uislamu, yeye kafiri yakamkera yale ambayo nyinyi ndo mila yenu. Kama kwa mfano salamu, kutana na mtu humjui au unamjua, assalamu alaikum, si ndio Uislamu ulivyotufundisha? Wao wanakasirika, takupeana salamu tu basi wanakasirika. Salamu nobe inamkera. Tulikuwa tuna utamaduni hapa zamani, ile staha ya kibinadamu kwenye masala ya jamii ya huduma. Kama panahitajika foleni, tulikuwa tunapanga foleni mbili, wanaume yao na wanawake. Kwenye kuingia anaingia mwanamume, anaingia mwanamke. Hatuendi tukakaa mstari mmoja tukasigana sigana. Wameliondosha, wanasema hilo ubaguzi wa kijinsia, mnawadhalilisha wanawake. Sasa kutokumdhalilisha ni kwamba kakaa mbele yako na wewe umekaa nyuma, na huku mnaenda hivi mnaenda hivi, ndio huku humdhalilisha. Sasa hivi ndio hivyo, bodaboda wanakaa mshikaki, mwanamke kaekwa katikati kwenye kibao cha pikipiki, mwanamme mbele na mwanamme nyuma, yeye kaekwa katikati. Huo ndo uhuru. Yote wametuondoshea yale mambo ya utamaduni wetu, ustaarabu wetu, staha hakuna tena. Sasa wala hawaoni aibu. Ndo hao kina Mwatima, Fatima wanaoingia kwenye mabasi, viuno wakavitoa kwenye madirisha, wanavizungusha nje, hata hawaoni aibu. Hayakuwa hivi mambo hapa kwetu, lakini tumefikishwa hapo. Kwa hiyo innal kafirina, hakika ya makafiri, kanu lakum aduwwan mubina, wamekuwa ni maadui wa wazi kwenu. Mnalichukua lao moja baada ya jengine, wanakuondoeleeni yenu moja baada ya jengine, na mnawakubalia hawa maadui. Ndio kama hivyo, ukibaki mjini kwao tu unakufa pamoja nao. Si mtihani huo shekhe? Unabaki mjini kwao, halafu kuyatekeleza ya kwako huwezi, unayafanya ya kwao, unakuwa wao, wanakuambukiza. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika ya makafiri kwenu nyinyi Waislamu hawa ni maadui. Madam hajataka kuacha ukafiri, kuto kufahamiana na muumba wake, kwako wewe hawezi kuwa rafiki, atakuwa ni adui tu mpaka pale na wewe utakapokuwa jasiri kwa kuyakataa ya muumba wako ukafanya kama yeye anavyofanya. Wadu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau na nyinyi mkufuru muyakatae yote mlioagizwa kama wao walivyoyakataa, ili muwe sawa sawa. Kwa hiyo kweli mtakuwa sawa sawa. Tunaambiwa ukifa kwenye mji wao na unayafanya ya kwao, wewe mtu wao unahesabiwa hukufa kwenye mila ya Kiislamu. Innal kafirina, hakika ya makafiri, a'da'un lakum, hawa ni maadui kwenu. Mudhiruna liladawa, tena uadui wao wanaudhihirisha, uko wazi wazi. Wala yamna'uhum fursatun ishtighalikum, wala fursa ya kushughulika kwenu haiwazuii bimunajati llahi, kwamba nyinyi mkishughulika na kunong'ona na Allah ati mnaswali, hawawezi kuheshimu kwamba wajamaa wanaabudu, waacheni. Wataitumia hiyo fursa ya kwamba nyinyi mnaswali wakufanyieni kituko, wenyewe mtashangaa. La yamnauhum, haiwazuii makafiri, fursata ishtighalikum bimunajati llahi, ile fursa ya kushughulika kwenu kuongea na Allah, wao haiwazuii an yaktulukum, kukuueni. Yani wasema tumewapatia hapa sasa hivi ndo wanajidai wanaabudu, hebu tuwakate vichwa wote. Watakushambulieni kwa mikuki, kwa bunduki, sasa sumu watakurushieni, chuki yao ilivyo kwenu.
Kwa hiyo ruksa ya kupunguza sala ni kwamba mtatumia muda mfupi katika ibada, halafu mjipange kiulinzi kama huku mbele aya zitakavyozungumza. Kwa leo inshallah tuishie hapo. Tutakuja kuendelea katika aya zinazofuata darasa ijayo insha Allah taala. Ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman yuhajir fi sabilillahi, mtu yoyote anayehama kwa ajili ya dini ya Allah, yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'atan, atakuta katika ardhi opportunities nyingi na ukunjufu wa kipato Allah atamrahisishia. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah, na mtu yoyote atatoka nyumbani kwake au mjini kwake kwa ajili ya hijra, kuhamia kwenye mahala atakapomwabudu Allah, wa rasulihi, na mahala ambapo atakwenda kutekeleza vizuri mafunzo ya mtume wake, mtume wa Allah. Thumma yudrikuhu almautu, kahama kuhamia huko, halafu mauti yakamuwahi yakamdiriki kabla hajafika. Faqad waqa'a ajruhu ala Allah, huyu malipo yake kwa Allah yapo, analipwa vizuri tu. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema kwa viumbe wake. Wa idha darabtum fil ardi, na mnaposafiri, falaisa alaikum junahun, sio kosa au si vibaya kwenu, an taksuru minas salati, kupunguza sala, zile sala ndefu mkazipunguza mkasali sala fupi. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mukiogopea fitna za makafiri. Innal kafirina, hakika ya hawa makafiri, kanu lakum aduwan mubina, wamekuwa kwenu ni maadui wa wazi. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.